Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo timu ya Yanga Sports Club walikuwa na press conference dhidi ya waandishi wa habari. Niseme kwamba imefanyika majira ya saa 6 mchana katika eneo la makao makuu ya klabu ya Yanga, yani mitaa ya Jangwani, na press hiyo ilikuwa ikizungumzia mambo yafuatayo ambayo nitaomba kunukuu. Ni kwamba Yanga Sports Club wanakwenda kusherekea mwaka mmoja wa uongozi au utawala wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. So Yanga wanasema kuadhimisha mwaka mmoja wa uongozi wake. Sasa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa timu ya Yanga ameyasema mengi ambayo wengine wameyatafsiri tofauti, na ukiangalia Yanga weekend hii tarehe 19 ya mwezi huu wa 3 2022 watakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 18 ambao wanaenda kukutana na wana Kinondoni, yani KMC. Ni mchezo ambao watu wengi wanasubiri kuona. Tukiangalia misimu iliyopita mchezo kama huu Yanga Sports Club walipata matokeo ambayo hayaridhishi. Sasa wanaenda kukutana na KMC katika dimba la Benjamin William Mkapa Jumamosi majira ya saa 1 kamili usiku. Kuelekea mchezo huo, Yanga wanakuambia kwamba siku yenyewe kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi itakuwa ni siku ambapo Yanga Sports Club wataenda kufanya sherehe za mwaka mmoja wa uongozi wa Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6. Haji Sunday Manara amemsifia Mama Samia Suluhu, lakini anasema kwamba kuna watu wanaona yeye kumsifia Mama Samia Suluhu ni kama anajipendekeza. Yeye anauliza, mnataka asimsifie rais wa nchi yake anayeupiga mwingi, mnataka amsifie nani? Amsifie Putin au akimaanisha mnataka amsifie Putin rais wa Russia au mnataka amsifie nani? Kwa nini asimsifie Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaona kupitia uongozi wake amefanya mambo mengi? Ni posti na caption ambazo najaribu kunukuu kulingana na kile ambacho kimejadiliwa katika press conference iliyofanyika siku ya leo katika makao makuu ya Yanga baina ya viongozi wa Yanga akiwemo afisa habari Hassan Bumbuli, msemaji wa Yanga, lakini pia na waandishi wa habari. Lakini pia Haji Sunday Manara anasema kwamba katika uongozi wa Mama Samia Suluhu, anasema kwamba Mama Samia Suluhu yeye sio mtawala, yeye ni kiongozi. Kwa hiyo anaweza akasema huu mwaka mmoja sio mwaka wa utawala, bali ni mwaka wa uongozi, kwamba ni mwaka wa uongozi wa Mama Samia Suluhu na wala sio mwaka wa utawala, kwamba yeye anaongoza wala hatawali. Na ndio maana watu wengi wanasema Mama Samia Suluhu anaupiga mwingi. Ni maneno na sifa ambazo Haji Sunday Manara anamsifia Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengine wakasema anasema haya ni kama anajipendekeza, kwamba anajipendekeza. Kwa hiyo Yanga Sports Club wataadhimisha mwaka mmoja wa uongozi wa Mama Samia Suluhu, na siku hiyo ya Jumamosi kabla ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC zitafanyika michezo ya hisani, na mchezo mmojawapo ni baina ya wadau wa soka na viongozi wa Yanga, hapo wakisherekea sherehe ya mwaka mmoja wa uongozi wa Mama Samia Suluhu. Lakini pia wanakuambia kwamba wamemuomba Mama Samia Suluhu ikiwezekana siku hiyo awepo uwanjani kuangalia sherehe hiyo wanaomfanyia ya uongozi wake wa mwaka mmoja, kwamba ikiwezekana awepo uwanjani. Lakini pia siku ya Ijumaa Yanga wamedhamiria kufanya jambo kubwa lingine. Nitaomba kunukuu kutoka kwa Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds Media, ambaye nukuu yake kutoka kwa Haji Sunday Manara inasomekana hivi: kuelekea maadhimisho ya mwaka mmoja wa Rais Samia, wanachama na mashabiki wa Yanga Sports Club tukutane pale benki ya damu hospitali ya Muhimbili tukachangie damu. Wanayanga 200 wa kwanza watapata zawadi ya jezi. Ni maneno kutoka kwa Haji Sunday Manara, nimenukuu kutoka kwa Privadinho. So kama kuna wanachama, anasema kwamba siku hiyo ya Ijumaa mashabiki wa Yanga 200 wa mwanzo watakwenda kuchangia katika benki ya damu. 200 wa mwanzo watapewa jezi za Yanga bure. Na anakuambia kama kuna mashabiki wa timu nyingine ambao nao watataka kuchangia damu, kwa sababu mambo haya ya kusaidia haimaanishi kwamba shabiki wa Yanga akitoa damu, hiyo damu itaenda kusaidia mashabiki wa Yanga pekee, itasaidia Watanzania wote. So hata kama shabiki wa timu nyingine, Namungo, KMC, Simba, timu nyingine Geita Gold, Azam, Mashabiki wote wanaweza kaenda kujitolea wakatoa damu, kwa hiyo nao wanawakaribisha na watawashukuru sana, japo mpango ni wa Yanga kutoa damu siku ya Ijumaa, na mashabiki 200 wa mwanzo watapewa jezi, yani bure kabisa. Ni kuadhimisha mwaka mmoja wa uongozi. Amesema tusiseme utawala kwa sababu Mama Samia Suluhu, kwa sababu anaupiga mwingi, yeye sio mtawala, yeye ni kiongozi. So hatusherekei mwaka mmoja wa utawala wa uongozi wa Mama Samia Suluhu, ila tunasherekea mwaka mmoja wa uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Ni maneno ya Haji Sunday Manara. Mara baada ya maneno hayo, lakini pia akizungumzia mchezo ambao utachezwa wa hisani, yani mchezo kabla ya mchezo wa ligi, ambapo ni viongozi wa Yanga baina ya wadau wengine wa soka, huku akisema kwamba naye ataingia uwanjani atacheza na atawaonyesha kwamba anajua soka, yani anavyokuwa analaumu wachezaji kutokucheza vizuri, sasa yeye anaenda kuonyesha kwamba alistahili kusajiliwa Yanga kuliko hata kina Shua Boy. Ni tambo za Haji Sunday Manara, kama kawaida yake huwa anapenda kujisifia. Lakini mara baada ya kuposti kumsifia Mama Samia na mambo mengine kadha wa kadha, kuna baadhi ya wadau wanasema ni kama anatafuta kuteuliwa na Mama Samia kwa sababu tangia Mama Samia Suluhu ameingia kwenye uongozi mara baada ya kifo cha hayati John Pombe Magufuli, amefanya uteuzi mara nyingi zaidi, na juzi hivi amefanya uteuzi mwingine. Sasa unaambiwa kwamba Haji Sunday Manara anazidi kumsifia, ni kama anatafuta nafasi hivi apewe ukuu wa wilaya au apewe cheo fulani hivi ndani ya serikali, so ndio maana anamsifia sana. Sio maneno yangu bali ni wadau kupitia upande wa comment, nadhani utajua kinachoendelea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuposti video hiyo akizungumzia mchezo huo na uongozi wa mwaka mmoja wa Mama Samia na mchezo wa hisani watakaocheza, lakini pia na mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC. Chini comment ziko kama ifuatavyo. Anaitwa Zidane Kabonge anasema hivi, kumbe we choko muda mwingine. Anaweka emoji za kulia kwamba anauita Haji Sunday Manara kama ni choko. Lakini pia huyu anaitwa Livingstone Hyman anasema hivi, unataka uwaziri wa michezo ila unauweza. Kwamba Haji Sunday Manara hiki anachokifanya ni kama anataka uwaziri wa michezo, lakini anasema anauweza. Lakini pia anaitwa Marijan Nur 95 sasa hivi Bugatti la nchi, anaweka emoji fulani za kumpungia mikono. Anaitwa Alberto Gaspar Mpela anasema hivi, wanafiki ni wengi sana duniani. Anaitwa Bluski TZ anasema hivi, chawa mpaka Ikulu, kwamba Haji Sunday Manara ni chawa mpaka Ikulu, kazi ya uchawa irasimishwe, kwamba kazi ya uchawa irasimishwe, chawa wa GSM anataka kuwa chawa wa mama, kwamba Haji Sunday Manara ni chawa wa GSM, sasa anataka kuwa chawa wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Anaitwa Warda Kapwani anasema hivi, ushakuwa msemaji wa mama sasa hivi hueleweki. Yes, comment ambazo nimepita nazo katika posti ya Haji Sunday Manara. Nadhani utakuwa umenisikiliza mwanzo hadi mwisho kile ambacho nimekizungumzia, maneno ya Haji Sunday Manara kuelekea mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC na mchezo wa hisani baina ya viongozi wa Yanga na wadau wa soka. Ni mchezo ambao Yanga Sports Club watakuwa wanaadhimisha mwaka mmoja wa uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unahisi ni kweli Haji Sunday Manara kumsifia hivi Mama Samia Suluhu ni kutaka apewe cheo chochote serikalini au ni ukweli? Ni kweli mama anaupiga mwingi? Na unauzungumziaje mchezo wa ligi kuu NBC Tanzania, mchezo wa 18 kati ya Yanga Sports Club dhidi ya KMC utakaopigwa majira saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa? Ni sehemu yako hiyo kujidai kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.